Yuboxtv.
Tena. Hivi unahisi Simba wana focus sana kwenye mambo ya ndumba kuliko kwenye pichi?
Mpira ungekuwa hivyo basi Nigeria ungekuwa anachukua kombe la dunia kila msimu. Kwa mpira uko hivyo.
Kuna faini kule Saudi, nahisi ni kafu alipiga faini milioni 23. Si kwanza nini zile?
Ni sehemu tu ya mchezo.
Ah, zile faini sehemu ya mchezo.
Ni sehemu ya mchezo tu.
Kutukia tukio la moto kuwashwa.
Ni sehemu ya mchezo pia nimekuambia.
Kuwashwa moto, mbona moto hamjawasha?
Hatukuwa nao kiberiti, hatukuwa nacho.
Sio kibiriti, mvua imenyesha.
Maana ona, sikiliza, kule tulipewa kiberiti na sikiliza, kule tulipewa kiberiti na Kabwile.
Kwani unashindwa kuongea ukweli? Mvua imenyesha. Majani mabichi. Majani mabichi.
Maana Kabwile alipotoka Yanga akafanya kila kitendo alichokifanya yeye, alienda kwa Arabu. Unajua mtu akienda sehemu ni mgeni akakuta na wakwao wanamsaidia. Kwa hiyo Kabwile ndiye alitupa kile kiberiti.
Haya, mchezaji gani amekukosha leo? Wewe ukiwa
Mimi siku zote Yanga mchezaji ambaye nataka namkubali kwa siku ya leo Bangala.
aliyekukosha. Bangala kakukosha.
Bangala.
Kakukosha sehemu gani Bangala?
Sehemu yake tu anaocheza beki hapo, yani kiujumla ni mchezaji mzuri sana Bangala.
Bangala. Kwa hiyo sisi tukikuazimeni Bangala mtakubali?
Ni mchezaji mzuri sana. Sio kama mnatuazima tunanunua.
Tunakuazimeni kwanza kwa muda. Kwa mechi zilizobaki za ligi tuazimeni Bangala.
Hamna kwa sasa hivi hamna.
Tukikupeni Mayele
Hapana, labda ungenipa.
basi mimi nakuja kwenu mimi.
Kumbe karibu.
Haya, asante.
Ongeleni.
Chape maswali na zamu yako.
Mimi nataka nimwambie tu mtani kwamba mimi sasa hivi msimu huu nimeteseka sawa, ila sijateseka kama wewe ulivyoteseka msimu jana. Nikukumbushe, nakumbuka Yanga aliwahi kufunga goli dakika ya 42, goli la Fistoni Abdulrazaki, assist toka kwa Kisinda. Mwalimu Cedric Kaze akamtoa Haruna Niyonzima namba 8 akamweka Zawadi Mawia, kiungo kikapwaya. Kama hivi ulivyoona sisi kwetu kiungo kimepwaya. Ikapwaya Zawadi nani hiki bwana Shomari namba 2 akaenda kufanya faulu ikazaa goli dakika 89 Pius Buswita, ndio siku Kaze anafukuzwa. Pia uliwahi kufunga goli msimu huu ulioisha uliwahi kufunga goli dakika 86 goli la Deus Kaseke mechi ya Mbeya City, huo mpira ulionekana kama vile umevuka hujavuka, lakini mwamuzi kashaweka kati. Nakumbuka Yasini Mustafa mkono wake wa kulia mpira uligonga, mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty, Kaseke akampiga mwamuzi, lakini TFF hawakuliona hilo.
Kaseke akampiga mwamuzi.
Lakini TFF hawakuliona.
Okay.
Pia kuna mechi ile ya Kagera mnatoka 3-3 pia.
Haya.
Nakumbuka Fei alikuwa na uwezo wa kufunga goli lakini akamwangalia mwenzie Nchimbi kwa kuwa alikuwa na ugomvi na nyavu afungi, akampatia huo mpira Fei Nchimbi aliupaisha Faisal akawa analia uwanja mzima. Lakini kiujumla nikupongeze tu mtani wangu, nikupongeze na ulichotoka Dar es Salaam kukifuata hapa Mwanza umekipata, ongea.
Yaani manake nilichopanda nimevuna.
Ya, umekivuna. Wewe nakushukuru sana, yani nawapongeza, mna viongozi wazuri kwa sasa hivi.
Misimu minne Yanga tumefanya vibaya lakini hatujawahi kung'oa viti.
Ipo siku kama hivi wewe ulivyokanyaga kimataifa, yani umeamua usingize mashabiki, wewe ukalazimisha ukawaingiza. Haya, eti wao hatujaingiza mashabiki, wewe ulikuwa kiongozi, mbona nilikuona wewe ulikuwa kiongozi?
Mashabiki kwa mimi na nyadhifa mbili, naweza nikawa kiongozi fulani na mimi narudi kwenye nyadhifa yangu.
Kwa mdao sasa ushabiki mdao aliambiwa Samina mkakujua kama wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki kama hivi ulivyo shabiki wa Simba.
Haya, je, katika vile viti vya uwanja wa Taifa pale, wewe ulishiriki kipi kung'oa?
Samir Stambo alifunga goli.
Yuboxtv.